Mi kuna swala moja ambalo ningetamani sana vijana ambao hawakufahamu vizuri wamekuja kukuona TikTok na kwenye jina la Babu. Kwa sisi ambao tumebahatika miaka mingi kuishi na wewe huko, kidogo tuna nafuu. Sasa historia ya Seif Kisauji haijaanza katika mziki huu ambao wanaofanya sasa. Imeanza huko nyuma huko, na zipo bendi ambazo umeshiriki tofauti na aina mziki huu. Hebu utatupitisha kidogo. Tupitisha sasa hivi au tuende kwenye makaratasi yetu?
Twende kidogo kidogo.
Ngoja kwanza afanye intro.
Atupitishe, tupitishe Seif Kisauji katika
Leo tumekubaliana sasa. Tutawadhamini alafu tutaendelea.
Haya.
miziki ile ambayo alioanza nayo, wapi ulikuwa unapiga, ulikuwa na bendi gani, aina gani ya mziki?
Okay.
Hawa waliokuta TikTok sasa wapate kwamba huyu mzee sio kwamba akakurupuka jana jamani, kulikuwa na kina Bablum huko karibu sana.
Mimi kusema kweli, mimi I'm a copycat. Na ndio maana watu sometimes wanaambia natumia AI. Natumia kweli, lakini mimi naimba miziki ya copy. Kwa hiyo mimi nataka kukuletea ule original, yani ukaribu wa yule aliyoimba. Sitaki kuimba kama Seif Kisauji. Umeona? Mimi nina sauti yangu, lakini nasema one for the money, two for the show. Yani najigeuza. Kwa hiyo mimi nilianza kwanza mdogo sana kuwasikiza Njenje wakati wako Tanga, kina mzee Mabruk, nasoma hapo ni mdogo, wanapiga miziki ya kopi. Babangu mimi mzee Kisauji alikuwa na bendi ya taarabu. Well, kwa hiyo nilikuwa niko kushoto na kulia.
Ndio ilikuwa inaitwa Bablum.
Hapo Bablum bado ni nasoma darasa la 5 la 6.
Bado, okay.
Unaona? Nawaona Njenje. Kwa hiyo nilikuwa napata vitu vya kizungu fulani. Nikija kwa mzee kuna na bendi ya tarabu napata vitu fulani. Ikenda Njenje wakahamia Dar es Salaam. Kwa pale ka option hakuna Tanga, Tanga mjini. Ni tarab tu. Kwa nikakuwa nasikiza muziki ya tarab. Lakini nilipoanzisha bendi ya Bablum Tanga, nilikuwa napiga Mkonge Hotel ambayo ndio kubwa Tanga nzima wakati huo. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga tarabu, lakini tunapiga na nyimbo za kizungu kama vile nilivyoambukizwa na Njenje na baba yangu. Umeona? Kwa hiyo tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, nikaja nikapata nafasi ya kwenda Marekani, kurudi nikaja nikakutana kina Zembwela. Uongo kweli? Hiyo mwaka 97 hiyo.
Sahihi. Yeah.
Huyu hapa. Huyu Kanumba marehemu. Rei kina Rei, kina Nina, nani anaitwa nani? Kina wengi wengi, kina Johari. Yani bendi yangu ilifikia mahali ambapo ni kambi moja na kambi ya Zembwela, wao wana kambi ya maigizo, mimi nina kambi ya bendi. Kwa hiyo ndio historia. Alafu baadaye nikaja nikapata pyup, naitwa tena Marekani. Unaona? Sasa kule ndo nikaenda nikaanza kupata sasa ule ujuzi haswa wa kuhusu mziki, kuhusu sound. Ndio maana mimi watu hata wakija live zangu wanashangaa, huyu mzee ananyang'anya mic mtu saa nyingine. Huyu anaimba kweli, umeona? Lakini ni ile elimu niliyoipata. Kwa hiyo ni kwa ufupi tu kuhusu Babu, msione tu mmemuona TikTok hapa. Lakini ninachofurahi ni kwamba matusi yamepungua, ina maana kuna kizazi kimeelimika. Exactly. Na wanaingilia ingilia inbox wengine wanasema Babu ulikuwa hatujakuelewa. Kwa hiyo sasa hivi tusamee, na mimi nishawasamee tangu jana, sio leo unaniomba samahani. Kwa hiyo ndio kwa ufupi jamani.
Kwa kweli hata mimi nilipoanza kumuona Babu kama babu wa TikTok nilikuwa sielewi. Nikawa najiuliza hivi huyu mzee huyu mzee wa namna gani huyu?
Hana kazi ya kufanya.
Mbona mzee wa hovyo? Yaani ukweli nilikuwa sijamuelewa kabisa, na sio peke yangu, nadhani watu wengi.
Wengi wengi sana.
Na ndio maana pia nadhani ulikuwa unakutana na changamoto nyingi sana za matusi, lakini niliwahi kuona pia kama Mama Gwajima mliwahi kukutana pahala, sijui, sidhani.
Lugha ngumu.
Mama Gwajima mimi ndo nilipata ile issue scandal ya kufungiwa na BASATA.
Aha,
Na ilianza kwa mchungaji sijui Catherine Kahabi, kaona nini nacheza baikoko ba. Kenda hivyo nikayapokea.
Yes. Kwa kweli hata mimi nilikuwa nachanganyikiwa, lakini kama ndo tumejikita kwenye miziki ya namna hii sasa hivi ndo naanza kuelewa. Kwa kweli.
Mimi natoa sana elimu kupitia utani kwenye video zangu. Kila video ina elimu. Lakini shida ya Watanzania wengi au Waafrika ni kwamba akiona kichwa cha habari story anaandika mwenyewe. Kila mtu ana design yake ya kutoa elimu. Wewe una design yako, huyu Zembwela, unaona? Kwa hiyo na mimi design yangu mnielewe hivyo. Naweza nikaanza utani lakini ule utani una fumbo ndani yake. Ndio nilivyo. Kwa Kwa hiyo ndio hivyo jamani.
Lakini strategy yake imefanya kazi.
Eh.
Alivyoanza kuingia kutokueleweka kwake kukawavuta wengi, japokuwa walikuwa negative, lakini kwanza wakajaa.
Yes. Eh.
Walivyojaa sasa yeye akaanza kuwapa vitu.
Mm.
Wamebaki sasa wanawaita wengine. Sasa hivi watu wanakula vitu. Kwa hiyo sometimes it's a strategy
Yeah.
Yeah.
namna ya kuingia kwenye mitandao.
You have to struggle, yeah.
Lazima utafute namna. Nadhani ime work out big time.
Yeah. For the beginning nilipanic kweli. Mimi watoto wangu wote walinikasirikia.
Eh.
Maana wale marafiki wa watoto wangu wanawatumia, unaona babu yako anaathirika huko mtandaoni.
Yes.
Hata hajajua maana yake nini.
Mm.
Siku tatu nikasema no, Nelson Mandela alitiwa jela akaja akawa rais.
Ndio.
Mimi siachi.
Mm.
Ukakomaa.
Nikakomaa.
Kitu hiki hapa sasa.
Mimi nina screenshot zote, matusi 900 kwa siku.
No.
Can you believe? Na nayasoma yote. Sasa hivi matatu hayafiki.
No. Bwana.